Kwa sababu ya njaa. Kuna watu, hata watu wazima wamekufa kwa sababu ya njaa, kwa sababu ile mpangilio tulikuwa naye kama serikali, ile pesa ya chakula ilitumika kwa finance mtu ya handshake. Ngaropiyae na kolong akimuj asakitae ayaunere akimuj Turkan, na kolong ayaunio, kitamunit esi emuchele lo akwaar alo koriango, akori anapak, emuchele ngolo amotoka nakoyen akejen. Ngaropiyae daang na kolong asakitae ayaunio kotere akimuj, kitumiarae nakina Raila. Ngesi tokona ikarea Ngiturkana, ngesi iumearakatar Ngiturkana, ngesi emakatar ngakipi. Ngaropiyae na asakitae etiyaunere ebei akimuj kop Ngiturkana na. Ngaropiyae na asakitae etiyaunere ebei akimuj kop. Tokona egunia loochi emahindi meere 7,000 a. Kelomu itwaan ebeyo Raila nabo, enangi egunia akimuj loochi emahindi 10,000. Kwa hivyo iyong itwaan ibala be iramakini itwaan ya ODM ekura, be iramakini Raila ekura, kalimok tokona atamar tochadar ani eyei Raila ka ODM. Kipupokin neni a? Ngae ngitunga ebalasi kichadar kesi kaneni? Ya pili, ya tatu, Your Excellency, mambo ya maji. Maji ni changamoto kabisa. Mifugo, hata kama kuna sehemu iko na nyasi, hakuna maji. Mifugo pamoja na watoto na wamama wanatembea 50 kilometers ndio wapate maji. Jambo hilo imekuwa changamoto sana katika area hii. Mimi naomba wewe, kwa sababu najua panapo kuna uwezo wa Mwenyezi Mungu kufanya wewe kuwa rais ya tano katika taifa la Kenya. Kuna wazee hapa wale wanatabiri mambo. Kuna wale wanaangalia mara ya mbuzi, tena ile ndogo. Kuna wale wanapiga viatu. Kuna wale wanaangalia tumbako. Wote wanasema wewe ndio utakuwa rais ya tano katika taifa la Kenya. Ebaasi ngamalite ngibaren. Ekale ni ichi dang, edwarak nanoi, baasi Ruto. Baasi ngikesemok ketaba, baasi Ruto. Baasi lu engamuk, baasi Ruto. Baasi lukerujak, baasi Ruto. Kwa hivyo, meere Ruto ngolo ba. Alafu bala Akuj lo arai ngae? Bala Akuj ngae? Kwa hivyo, mambo ya urais utapata. Na mimi pamoja na watu tutasaidiana pamoja na viongozi wengine kuhakikisha tumemobilize kura za kutosha katika Turkana North, na lazima utashinda Turkana North. Ngitunga Turkana North, kingarak ngona ekura lo Ruto kori nyingarakin? Kori isakit kimiekina bon? Kingarakini ba. Ekura lo MCA, ala UDA ka Kenya Kwanza. Ekura lo mjumbe cha, ebuni ba. Ekura lo gavana la UDA, ebuni ba. Ekura lo senator, ebuni ba. Ekura lo women rep, ebuni ba. Lo UDA ba. Kenya Kwanza ba. Kitemokino ba kono kote neni. Ya mwisho, niite gavana. Hii ni maombi mimi naomba, kwa sababu mambo ya kura tutapambana na watu mbele. Na mimi, unajua, mimi nikifungua barabara, nikisema nitapita hapa, lazima nitapita hapa. Mtu akikatalia barabara yangu, mimi napita na yeye. Napita na yeye. Hii ndio sababu hii watu siku hizi wanaambia ati mimi ni Garang area hii. Kwa sababu Garang ndiye alipigania mambo ya uhuru ya South Sudan. Na mimi mambo ya ukombozi wa Turkana North, mimi ndio nimekomboa. Hakukuwa na mashule, hakukuwa na stima, hakukuwa na barabara, hakukuwa na nini. Mimi na wewe ndio tumesaidia. Kori alioko. Ya mwisho, ile ningependa kukuomba, mambo ya barabara, jambo ambayo inatatiza mambo ya uchukuzi katika area hii, kutoka Lodwar mpaka Kibish, kutoka Lodwar mpaka Todonyang, kutoka Lodwar mpaka Kokuro, ni mambo ya barabara ambayo ni mbaya.
Hii constituency ina border, international boundaries mbili. Ina border South Sudan na ina border Ethiopia. Tumeweka mkakati ya barabara ya Todonyang, Lokitaung, Kalokol, Lodwar. Vile tulikuwa Kaikor, tulijadili na tukakubaliana na watu wa Kairis kwamba tutatembea hii safari pamoja, tukuhakikishe tumekuweka kama rais wa taifa la Kenya ya tano. Maombi ya hawa watu ambayo wako nayo ni ile barabara ya highway ya Kitale Lokichogio. Wanaomba barabara kutoka Lolupe, Kairis, Kaikor mpaka Kibish iwe na lami. Itemokino neni ba? Elipit ayong ng'itung'a atamar king'arak ng'oni elami kuanzia Lolupe, Kairis, Kaikor mpaka Kibish, ili ngakiro akimuj, ngakiro awasiliano, tuweze kusaidika kama watu wa area hii. Itemokino neni ba? Itemokino neni elami ba? Itemokino ba? Haya, mi ningependa mwisho, tapatia mi nafasi ni introduce MCAs. MCAs wote wa Kenya Kwanza waje mbele jameni. Mharakishe, mharakishe jameni. Mharakishe jameni. Mharakishe jameni. Niseme? Haya, haya. Haya. Benson Lokutan, Kaleng Kaikor on Ford Kenya ticket. Kenya Kwanza. Naakwa Leonard, Ford Kenya, Lapur Ward, Kenya Kwanza. Charles Akatapan, Amani National Congress, Kenya Kwanza. Michael Egialan Ekwar, UDA, Lekson Ward. Meresia Ekal Kula, UDA, Kibish Ward. David Ewesit, Nakalale Ward. Aya. Esther Mana, nominated MCA sitting, Lekson Ward. Jacinta Abenyo Maraga. Si huyu ndiye anaitwa serikali ya Turkana? Serikali ya Turkana County. Nominated sitting, nominated MCA, Lapur Ward. Haya. Kuja, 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 kuja. Jacob Nakua Ekaal, sitting MCA ya Kibish Ward on Ford Kenya ticket. Haya, Patrick Ewoton Napion, sitting MCA, Kairis Ward. Elizabeth Lokoel Asibitar, sitting MCA and a candidate on ANC ticket, Kaleng Kaikor. Abdi Fatah Kapua. Haya, haya, haya. Abdi Fatah Moru Kapua. Kaleng Kaikor Ward. Ma'am, huyu nimempatia kwa sababu ya ofisi ya kuwa deputy speaker.
Haya, UDA! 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 Bas, asante sana.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Ewoi Emase Michael, MCA Lapur Ward. Abala karai katolimok esi atamar akura na akwaar kana atachaka nia Kenya Kwanza kotere faida lo kipedori ngoni atoriamtu alotooma echama lo tokona lo. Ngakiro tokona kikek ngoni nakuleu. Erai itwaan ebeyo William Samoei Ruto, erai itwaan iyonokini ngakiro. Ngakiro na ekeu daang, kiyeni sua atamar iyokini. Kwa hivyo, poto atachakakisi akura nayok nia Kenya Kwanza, atoriamunete faida. Emiekisi ngakiro nache na vitendawili. Emiekisi ngakiro naka abunuwas. Emam ngakiro abunuwas nikitanangete ngoni kirai Ngiturkana. Kisaki ngoni, kisaki ngakiro na ilerete na esubio alotooma Kenya Kwanza. Bas, ejok noi, kingarakinite.
Haya, wacha tukaribishe wale wanakuja, ni dakika ngapi? Women Rep ya UDA, Cecilia Asinyen Ngitit.
Aya, kaikor maata. Maata nabo. Enyaritae ekiro lokang Cecilia Asinyen Ngitit. Ayong ngesi eweit ekicholong lo Women Rep. Arai bocha aberu a North. Iyenete esi atamar keusta ayong anakwap kana, iteni kori alioko? Ngolikia, iyong itwaan a North. Ekura lo Women Rep, nyeelewari ani ingorakini alo North. Iloose ngoni esi kitogiela ayong anakwap a itiokang alo South, arai nege a bedroom kang, kila aberu tolot toremakina ekura anakwap anakeng. Sawa sawa. Ngolikia, arai Turkana North ngesi eweit ekicholong lo Women Rep akwaar na. Kwa hivyo kelipit esi ngitunga lu ekile alokang atamar kinyakakina ngitim namedo, kinyakakina ngiboro nakook. Sawa sawa. Kipupete kaikoria. Kwa hivyo ekura lo Women Rep ngesi elipa ayong, na elipa ekura lo atim kana daang. UDA, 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 UDA. Sawa sawa. Ejok noi, kitopiarite Akuj.
Haya, anayefuata ni seneta wa UDA, Benedict Lokamar.
UDA! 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 Kanyaritae Benedict Edapal Lokamar. Arai ayong ekamuran a akwap kana, Your Excellency, hata mimi nimeoa area hii. Kachoda, hapo ndio bibi ametoka. Nachukui, ekasikoti Lopodo, ayong arikit nakokeng. Arai ekamuran a Ngiduya. Ijokosia? Elipa ekicholong lo senator. Abala ekicholong lo atotwar ekatuk. Abala ekicholong lo atetiŋ eboda. Ngikwarin luyok. Ngipaka luyok. Abala atotwar kotere ekicholong lo senator. Ngesi ngoni abakar a ngitunga ani kurumutan ngitunga lukang alo Marsabit. Asaki ekisil alimokini akechi atamar ayei anakwap ngina. Ijokosia? Abala atotwar akimiet nayok. Ne eyei Ngamia 1, ianyunete esi akimiet nakus, kotere elomari Ruto tarau president. 25% atamari ayong yauna alo Turkana. Etich daang, atamari ayong Turkana daang, kigirai. Kigirai Turkana daang. Ejok noi, kotere kibonguni sua nabo, itwaan be Lokamar en, ni ipupete esi, ejok noi, kingarakinit Akuj.
Haya, makofi kwa Senator Lokamar. Anayefuata ni mheshimiwa mwenzangu wa Starehe, Mheshimiwa Jaguar. Makofi kwa Jaguar.
Haya, tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale hawanijui, naitwa Mheshimiwa Jaguar, mbunge wa Capital City ya Nairobi. Na mimi nimekuja na ujumbe hapa. Nairobi yote na ndio capital city, wote wanasema rais wa tano ni William Samoei. Nyinyi watu wa Turkana mtabaki nyuma? Mkiangalia ile upande ingine, ule mzee wa miaka 80 na huyu rais wetu hapa, nani ataweza kutatua zile shida ziko Turkana? Ni nani ataweza kutatua zile shida ziko Turkana? Tuseme ni Ruto atatatua zile shida ziko Turkana? Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8, muamke mapema, tuingize William Samoei. Mutampatia gavana wa UDA?
Na senator wa UDA, na mbunge rafiki yangu Christopher hapo wa UDA, na MCA wa Kenya Kwanza, nionesheni kwa mikono. Asanteni sana, God bless you.
Haya, asante Mheshimiwa Jaguar. Anayefuata ni Mheshimiwa Nakara ambaye pia ni gavana ya UDA. Makofi, makofi, makofi.
Ngitunga a Itiokang na. Mata. Iyakasia. Lodepe ala lokacheda lo, loka aluwai? Haya, abu robo anyun ngitunga a Itiokang. Abunit atamar ejok noi kotere akuo ka echama lo a UDA. Eya akiyar a ngiyapakuno, eya akiyar a Nkwatela, eya akiyar a Ngithiri, eya akiyar a Ngiturkana, lochama lo UDA, lochama ali? Lochama ali? Kotere itwaan be Ruto en, ngesi arai epaayok loapolon. Itwaan ni emina Ngiturkana. Akwaan na kolong adakaror Nakuleu. Abu tolem Nakuleu ya East Africa. Iteni kori alioko? Teni kori alioko? Abala esi akwaan na, ketana ngitunga Lodwar, ketaraut emujumbet kech ngikaru 10. Tokona akwaan na, aweit egavana nu. Abala ayau maendeleo lotunga a Itiokang. Ani arotokini alo siasa, ketamut lu Aitiok adeng atamar Lodepe ayauni maendeleo nakwap kech. Kotere nia? Kotere nia? Nyai kainakinete ekura? Ayeni ayong atamar akwaan na, kirai arai eyapakunot, ngiyapakuno lo eyeni, kata meeka Nkwatela, toyena atamar kebuchar akwaan na aniyok, nyebongu nabo atipei. Ichamakinia? Ichamakinia? Tarama ekura lo Lodepe, iyeni atamar ika akwap, ika aluwai? Ika aluwai? Ika akwap, kori ai? Asubaki aludwar nakaalak. Lakini akwaan na abala atosubak nawi a Itiokang naajokak ketamunere ani moi abungi nakwap na amojongit tamara nakisi ngalup. Kori ai? Na ekingaren ngakiro ekisil. Asaki atowak Nakuleu, emorikinos. Ngirwa lukaalak, amam Nakuleu anangolonyang ana county. Akwaan na, eyakar Nakuleu egavanait lo arai ekeng. Ani kaloma ayong, ngakiro daang tosubakin. Chamakinia? Chamakinia? Kimorikin Nakuleu ka Lodepe. Kori ai? Nyichakachaka nabo, kotere iwaki egavanait eche, iwaki Nakuleu wache, nyesubakini etich a Ngiturkana, nyesubakini ngakiro na yok nakalalo, iwaki Lodepe, iwaki Nakuleu, ka ngitunga a UDA apei, atosubakisi akwap na yok naga, tosubakin, kichamakinia? Ebarabara lo ngoni atubokin ngolo, kilimok sua Ruto atamar ebarabara ngolo itemokino olomari, kiteni be ibere eyei elam nakwap a Nkwatela, kori ai? Kitodiwakan, nyai elamete ni Alodepe? Todiwakan, todiwakan, ejok noi ingarakinit Akuj. Lodepe ali? Lodepe ali? Lodepe ali? Ejok. Aya, ebe oye bala Nakuleu a, atoyokisi ewosia la Akuj. Aya. Ebe eya Ngiparisayo lu esakete akunuk akar nakosi, be eyakasi ne. Asaki atoyok kesi lo bala kania, kuria Ngiparisayo nyanuka nyo? Iyenete a? Iyenete a? Kisaki ngitunga lu esakete akiharibu akar na Ngiturkana, kidwang kotere akura kesi, kori ai? Taramakan. Kite eboyor koni nyanikwa ngimoe. Kite ngatameta koni nyanikwa ngimoe. Kite ayuuno koni nyanikwa ngimoe. Kite! Kite eboyor koni nyanikwa ngimoe. Kite ngatameta koni nyanikwa ngimoe. Kite ayuuno koni nyanikwa ngimoe. Kite ngipalasina nyanikwa. Kuria iyong. Kika kwa kituk. Kite ODM. Kite Jubilee. Ejok.
Aya, kitodikina esi akar ba. Akar ngesi UDA.
Ngesi aluwae? Akar ngesi William Samoei Ruto. Akar ngesi ani? Ngesi ngae? Kimiye akar totiyak na alabura ba kijana ayong. Kori nyikote neni? Haya. Your Excellency, ningependa kuchukua nafasi hii kukaribisha Gavana Josphat Nanok aweze kuongea na kualika. Makofi kwa gavana.
Ngitunga alo Kaikor ka Kibich, ka Turkana North daang. Maata. Maata nabo. Maata eriamun. Maata teyei Akuj. Maata Ruto. Maata Nakuleu. Maata Wetangula. Na ayong Nanok lo. Kimiye na wadio nga Turkana. Kurukunit ka epeyonon ekapolon a Kenya enyaritai Ruto. Ngirwa lu kolong cha abunitor aneke, elipa ekura, pa kipupo ka Nakuleu. Nakuleu, bua. Kimaria kolong ka Nakuleu ekicholong. Kiji, ekasukout lo kolong kurukit ka ayong, na kolong aanyunea akimuj keng kimuji kama, toloma namon nawiyait keng. Tokona ayong ekurikur lo kolong ayei kiding ka Nakuleu, adaun. Kurukit daang. Kurukit daang tokona akwaar na. Ejok. Na ngaarei, edong ngisiepien 30 alotooma apis a gapana, etal a Kenya ebala kongina, tadauni ekaas a gapana, teseuni eche lokitet. Ayeni atamar ngirwa lu ngoon epany ekaas, eya nakajokak na asubak, eya bocha nache na apot ni itemokin. Kotere nyo? Ngilapio lu been kan kapei lu. Kotere aweikinit Ruto, ka akiwo ka Ruto. Abu angolenya na apolon togolo ngaropiyae na county ngilapio ngikan kapei, ketokuruwu ayong ekaas lokaalan. Echamit iyenete ngakiro na ikote nguna. Ani bo ikoni nandenge, ayeni atamar eya akor ne lokojokon. Ayeni atamar ngitunga lu a ngibaren lu a ngarumrumio, abukor ngibaren ngulu anomea akolong. Eyeni ekapolon loko kirisakis sua ngakiro nguna tokona. Abala bocha, ani keloma akimuj nakosi ekaru lo, elapa lo. Kotere engopit ngoon epepe alo Kenya, ani keloma akimuj, ni itheuni abunere akimuj ngina ngesi ne. Elomun ne. Epepe idaritae sua, eyei akimet ka emaragwe, eyei losito Lodwar. Epepe idaritae kiwakunae. Ani kelomu, enanguni nikus, elapa lo tokona lo. Eyakae sua najor na. Ngitunga be UDA lu, tama iyong UDA. Tama iyong UDA. Tama iyong UDA. Nyoni ayakar anya Ruto? Kotere nyo? Eya ngakiro na apolok. Nabo napedori areke na yok na achi na eyei Lodwar na tokona arikit ayong. Ngakiro a ngakipi, ngakiro a awase, ngakiro a ngibaren na apolok, nepedori angolenya ngina achi. Ngesi abalar atamar, kimiekisi Ruto toloma Lokicholong, ebaka, toloma kidiama, ani kelema apolou na Kenya, ebuni toro ngakiro nguna. Toyen atamar tokona, alotooma areke nakeng, ayong ayei aneni. Kurukit aka ngesi ayong atingakinit ngesi campaign lo a Kenya daang. Elolong etia na etia. So, ani keloma ekile Lokicholong ngolo, toyen atamar angolenya ngina erai Turkana ngina jik. Kotere amini aneni akobanakin ngakipi kata Nakuleu, ayei napis na alokidiama ya. Na enangunete ngakiro nguna, enangunete nikus neke. Kwa hivyo ngesi kelipitor atamar, kimiekisi atorou emoit lo kainakisi ekura yok elolong. Erimit ngoni a Kenya atoriem etemokin ekura keng alotala lu apolok akui. Na elemari ekicholong ngolo. Kwa hivyo, adodut ngoni da achamit nayok. Ayeni atamar ani keyar epae keng Nakuleu, Lopae kang, lopae ke alodepe, ayeni aitananguni akiyar nakeng eyauni ne. Kithiyana sua ekile lo ngakiro na ngakipi ani eya Kotome, atamar eya ne ngichan lu a ngakipi naapolok. Eya ngichan a ngakipi. Ebuni tokona ngesi kisau ngakiro nguna ka aluwae? Kisau ngakiro ka aluwae? Ebuni kisau na ngibaren ka aluwae? Ebuni kisau na anam anayok ka aluwae? Ebuni isauni na ngimuchurus deng, isauni ka aluwae? Kaneke, na ngude esukul deng, ebuni kisau ka aluwae? Kwa hivyo kelipit irakasi ngitunga lu a ngibaren. Kitorone, edwaritae sua ekile lo be Ruto. Edwaritae sua lodepe, ngesi elunyun lokicholong lo be enai ayong. Ngesi ayeni atamar ejok etau, etapit ekanisa. Ngesi moi ebuni kiira ngakiya a ngitunga wadaang. Ngesi kelipit, ngesi kelipit, kisitoro ekura neni, ani bocha keyei lo anakuleu. Lo ngoni sek erai ekang, kujuljulak daang ni anakuleu. Kujuljulak daang. Ani enangi lo MCA, eyei Edialo. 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 Adakar ngolo ngoni che. Adakar ali? Ekoe, ni esubeta lobo aibu nabo. Kikobakisi jik elolong. Mere kongina. Inakinete a? Abdi Fatah? Inakinete a? Ejok noi. Asanti sana, Naibu wa Rais, kwa kutembea hapa Kaikor. Hapa ndiyo iko umati ya waraia wale wa mifugo. Ukisikia waraia wale wanachunga ng'ombe, hii ndiyo sehemu wako sasa, mpaka boda ya South Sudan na boda ya Ethiopia. Na shida kubwa zaidi hapa ni shida ya maji na shida ya lishe. Hiyo ndio shida kubwa zaidi, huwa inaleta uhasama na majirani wetu. Hapa juzi tuliweza kuzungumza na jeshi yetu, na hao watu wakakubali, wakapatia ardhi jeshi wajenge hapa ili waweze kuweka usalama hiyo na kule Lokichogio. Ukiingia ofisi tarehe 9 mwezi wa 8, ofisi ya urais, kuja tumalizie hiyo kazi, jeshi ijae hapa, barabara hii itengezwe na maji ambayo iko Kotome ichimbiliwe, isaidie mifugo ya hawa watu. Kwa hivyo, nitachukua nafasi hii sasa. Ngakiro ekasukout alo kolong arikit ayong. Ule mzee nilikuwa nimekuja naye wakati ule, huyo mzee maneno yake imezama. Alichukua nyama ya sungura, akaingia naye kupeleka kwa watu yake, akasahau Waturkana walipigia yeye kura. Na hii Kibish yote, 100% ilikuwa imepigia hiyo mzee kura na hajawahi kanyanga hapa tangu, na hatafika hapa tena. Tupatie kura mwenye anatuona na anatusikiza na anajua shida zetu. Juzi Lodwar alituma Wetangula ambaye yuko hapa kuja kusikiza maoni yetu, kuja kusikiza maoni ya Waturkana, ile shida ako naye ndiyo aweke kwa manifesto yake. Na juzi manifesto iliposomwa, ilisema yeye atachimbua maji iliyo ndani ya mchanga huku Turkana ili tuweze kufaidikia chakula na mifugo yetu. Kwa hivyo, alamari alolom na tokona, ekaribu chutu ekapolon, tama iyong harambee. Tama iyong Kenya Kwanza, harambee. Ani atamar ayong Kenya Kwanza, tama iyong UDA, Kenya Kwanza. Ani atamar ayong UDA, tama iyong etich etich. UDA! UDA! Towei kongina, etich, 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 ngesi ibere be kazi ni kazi. Kirai emuchurusut, nakinae arimato iyong etich kon. Kirai itwaan kagialan eboka, nakinae arimato iyong echangu kon. Kirai ekeyokon a ngibaren, nakinae arimato iyong ekaas kon lo ipanyi iyong. Kwa hivyo, atalamathi ngakana karibu chutu ekapolon yok bu UDA. Rais wetu wa tano. Kimiamona. Kidarau. Eyei ekapolon a ibere be kolong achama na kolong anyaritae Ng'atuny, Ford Kenya. Iyenite a? Na kolong engorito sek ayei neke. Eyei ekapolon kech itwaan anyaritae Moses Wetangula. Eyei ne, erukito ka ekapolon. Kimiye bu kiyanak, ejok noi.
Asante sana Mheshimiwa Mata.
Na Matakakol. Niko hapa na furaha kubwa sana. Mumetukaribisha vizuri. Tuko na mikutano ingine huko mbele, kwa hivyo meseji yangu itakuwa fupi. Tumekuja na rais wetu mtarajiwa, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na tangu jana tumezunguka Turkana hii. Mimi ni kuwashukuru tu kwa sababu nimeona munatupenda na mtampigia kura. Na hiyo kura itakuwa ni kura ya kuteremsha bei ya unga, itakuwa ni kura ya kuteremsha bei ya mafuta, itakuwa kura ya kuleta ajira kwa vijana, kwa sababu serikali inayoondoka imeharibu uchumi wetu. Unga sasa imegonga zaidi ya 260 kwa paketi moja. Mafuta ya pikipiki imegonga 170 hapa, na mambo mengi ambayo inaumiza mwananchi. Ile tunawaomba tu, muna nafasi ya kusaidiana na Wakenya kutoka kila mahali kubadilisha mkondo wa uongozi wetu. Sisi kama vyama Ford Kenya, ANC na vyama vingine tumeungana na UDA ili tubadilishe nchi yetu. Ndugu yangu Nakuleu, rafiki yangu, nakuomba wewe, sisi hatuna mpinzani kwako kama chama. Sasa hapa chini wale ma MCAs saidia wote, akiwa wa Ford Kenya ni wako, akiwa wa ANC ni wako, akiwa wa UDA ni wako, kwa sababu hii ni kama wewe ni baba na una mama wengi, unasaidiana na wote, na hiyo ndio itasaidia. Kama huyo mzee wangu Jacob, huyo mzee amechaguliwa sasa mara ngapi? Mara mbili kule Kibish, na nadhani anaenda kuchukua ya tatu. Nakuomba tu usaidiane na yeye pia, kwa sababu aliniambia jana usiku yeye anaunga wewe mkono kikamilifu. Basi, jambo la pili, jana tumesikia wale watu wa kuzimia wakikampeini kule Ingo, Kakamega, wakisema ya kwamba hawana imani na IEBC. We want to tell you, our competitors, you have no right, you have no capacity, you have no ability, and we shall not allow you to destroy the institutions built under the Constitution and the law in this country. IEBC is a constitutional body, independent of your conduct, independent of your feelings, independent of any one of us acting as an umpire in any contest in the political arena. Sisi kama Kenya Kwanza tuna imani na Chebukati, tuna imani na IEBC, na tuna hakika wanaenda kufanya kazi iliyo mzuri, iliyo haki, iliyo ya usawa, iliyo ya ukweli kwa kila mtu, kwa sababu hiyo ndiyo kazi yao. Nyinyi hamwezi kukubaliwa kama wa kuzimia kuchagua nani ni referee wa game yenu. Hakuna mchezaji anachagua referee. Referee anakuja kuchezesha mpira kati ya timu mbili, na lazima hizo timu zijue ya kwamba kutakuwa na usawa. We have no problem with IEBC. We know what your problem is. Mumeona giza mbele. You have sensed defeat. You have seen your arithmetic doesn't add up. And now you are looking for scapegoats. And we want to tell you the first scapegoat is not going to be IEBC, because you are not going to derail these elections because you want to select who your referee should be. Hiyo ndiyo ukweli vile ilivyo. Juzi tumesikia kiongozi wenu akisema hatutakuwa na uchaguzi kama hakuna manual register. Sisi tumemwambia kutakuwa uchaguzi bila manual register, kwa sababu wewe mwenyewe ulisema hutaki kusikia mambo ya manual register mwaka wa 2017. Nini imekubadilisha sasa ndio unasema unataka manual register? You can't have your cake and eat it. We will not allow you to decide what is good for Kenya because it suits you. It will be good for Kenya because it suits all Kenyans. Nikimalizia, ndugu zangu, nikimalizia ni kuwaomba, hii kura tutashinda na kura yako. It is not over until it is over.
Lazima kila mmoja wenu tarehe 9 mwezi wa 8, imebaki sasa siku 29 peke yake, mujitokeze, mupigie William Samoei Ruto kura, tuende tuunde serikali. Na mkiwa hapa mjue Kenya mzima imesimama pamoja, kutoka Mombasa kule pwani mpaka kule Nyeri, mpaka kule Marsabit, mpaka kule Ingo, Bungoma, Kakamega, Vihiga, Busia, Kitale. Tumesimama pamoja. Tuendelee kutembea pamoja ili maisha yako ibadilike na wewe pia ujivunie kuwa Mkenya badala ya kuvumilia kuwa Mkenya. Sawa sawa? Wangapi watapigia William Samoei Ruto kura hapa tuone? Sasa ni nafasi yangu kumwalika rais mtarajiwa.
Haya. Haya, asanteni sana. Wangwana wa Kaikor, hamjambo? Kaikor, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Na maata, maata nabo, maata Kaikor, maata Eriamun, maata Engide, maata Ng'akimak,
Watu wamekata vibaya.
Maata UDA, maata Kaskol. Maata Kaskol.
In case utafika huko mbele uniitie huyo jamaa na
Bas, mimi kwanza nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa Kaikor. Nataka nimshukuru rafiki yangu Doye, huyu Nicholas Christopher Nakuleu kwa kutukaribisha hapa nyumbani Kaikor. Mara ya mwisho nilikuwa hapa Kairis, namna hiyo, na siku hiyo ingine nilikuwa Todonyang, na siku hiyo ingine nilikuwa Kainuk, na siku hiyo ingine nilikuwa hapa Lokitaung, nikaenda kufanya mambo ya shule kule Lokitaung. Mara ingine nilikuwa kule Kalokol kwa mambo ya masomo ya watoto wenu vile vile. Leo Mungu amenifanyia miujiza, nimefika hapa Kaikor na mimi nafurahi sana. Na nimefurahi sana, mimi nimechelewa kukuja hapa Kaikor. Hapa Kaikor inakaa mahali mzuri, mimi nafikiri nitahamia hapa. Ama hamtaki jirani? Nihamie huku Kaikor? Ndio tuwe majirani. Nimependa sana hii nchi yenu, na mimi nawashukuru sana. Nimekuta watu wazuri, watu wenye furaha, watu wenye amani, na nimefurahi sana hata huko kanisani tumesomewa neno la Mungu, tumefurahi sana. Asanteni sana Kaikor kwa kutukaribisha. Mimi nataka niwaambie asante pia kwa sababu tumefanya mambo mengi pamoja na nyinyi. Tulikuja hapa tukaomba kura yenu na mlitupatia. Mimi nataka niseme asante sana, asante sana watu wa Kaikor. Namna hiyo, vile vile tumefanya kazi nyingi Turkana County. Nyinyi mnajua 2013 hapa Turkana County, hii barabara ya kutoka hapa kwenu mpaka Kitale ilikuwa imeharibika, haikuwa inapitika. Lakini leo tumetengeneza hiyo barabara kutoka Kitale, Kainuk, Lokichar, Lodwar, imefika Kakuma, imeenda mpaka Lokichogio, mpaka Nadapal. Na mimi mwenyewe nilikuja kuanzisha hiyo barabara, na sasa nafurahi ya kwamba imekamilika. Ni kweli ama si kweli? Nilikuja vile vile nikaanzisha ile barabara ya kutoka Todonyang
Kwa sababu tulikuwa tunataka tuipeleke mpaka ifike Kalokol kupitia Lokitaung. Imekwama kwama kidogo kwa sababu wale watu wa handshake walituletea kisirani kidogo, lakini tutahakikisha imefika Kalokol na imeenda mpaka imefika Lodwar. Tunaelewana? Vile vile, siku yenye nilikuja pale Kairis, watu wa hapa mliniuliza mnataka barabara kutoka junction pale Lolupe ikuje Kairis, ikuje hapa kwenu Kaikor, iende mpaka Kibish. Na hiyo barabara nataka niwahakikishie nitaweka katika mipango yetu tuweze kujenga na kuweka lami, ndio sehemu hii ya Kaikor tuunganishe na Kenya ile ingine kule. Tunaelewana jameni? Tulikubaliana vile vile ya kwamba wakati tunapanga mambo ya kuunganisha stima za Kenya, lazima tupange stima ya hapa Turkana. Hapa Turkana tulikuwa na watu 2,000 peke yake walikuwa na stima 2013. Leo tumefikisha watu 20,000. Lakini mimi nataka niwahakikishie, sehemu kama hii yenu, mahali hatujapata stima reliable, mimi nataka niwahakikishie tuko na mpango ya off grid kuhakikisha ya kwamba hii Turkana tunaweka kwa sola, tuhakikishe ya kwamba kuna stima katika kila kijiji, na tumesema hiyo ni haki yenu. Tunaelewana? Tulikubaliana vile vile ya kwamba wakati tunasomesha watoto wa Kenya, lazima tupange elimu ya watoto wa Turkana, na ndio sababu hiyo hapa tumejenga mashule, lakini mimi najua bado inahitajika mashule zaidi. Tumejenga hata Technical Training College pale Lokitaung ya watu wa Turkana North. Tumejenga Turkana West. Tumejenga technical training colleges tano in the last 8 years, kwa sababu tunataka vijana wa hapa Turkana wasome ufundi, teknolojia na taaluma zingine, ndio wakati tunapanga ajira ya watoto wa Kenya, watoto wa Turkana wako katikati yao. Nyinyi mnanielewa? Watu wa Turkana mnanielewa? Tumekubaliana vile vile ya kwamba hii kazi yote haiwezi kuendelea bila ya kuwa na usalama wa kutosha. Hapa Turkana, jambo la usalama ni jambo la muhimu sana, na nilisema jana ya kwamba mambo ya usalama Turkana sio tafadhali, ni haki ya watu wa Turkana. Tunataka tushirikiane, tuweke usalama wa kutosha, kwa sababu mnalipa ushuru kama Wakenya wengine, na kwa sababu mnalipa ushuru kama Wakenya wengine, ni jukumu letu kuhakikisha ya kwamba mifugo yenu, watoto wenu, jamii zenu na maisha yenu iko salama na inalindwa na serikali ya Kenya. Na ndio mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Kaikor kwamba mambo ya usalama hapa Turkana is not negotiable. Lazima tuhakikishe ya kwamba kuna usalama wa kutosha, na ndio sababu hiyo tunawashukuru kupitia kwa gavana wenu. Sasa mumetupatia ardhi hapa Kibish, na mwaka ujao tutakuja kujenga kambi ya jeshi kubwa hapa Kibish, ndio tuhakikishe ya kwamba sehemu hii yote iko na usalama ya kutosha. Vile vile tumekubaliana tutajenga garrison kubwa kule Lodwar, tutajenga post ingine ya askari kule Lokichogio, ndio tuhakikishe ya kwamba kama kuna matatizo ya usalama, askari walinda usalama wako mahali karibu, na tutaweka ujirani mwema na nchi zetu jirani, tuhakikishe ya kwamba wale wanaosimamia usalama pande hii na wale wanasimamia usalama pande ule mwingine wanafanya kazi pamoja, ndio tuondoe wale wanatuharibia usalama sehemu hii, wananchi waendelee na biashara yao, waendelee na ukulima, waendelee na ufugaji, ndio tuweze kujenga uchumi wa sehemu hii na tuhakikishe kwamba kila Mkenya anajivunia kuwa Mkenya. Watu wa Kaikor, mnanielewa? Nimesema tena, tuko hapa na askari wale wa National Police Reserve. Wale walioko sasa ni wachache. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba mwaka ujao tunaongeza double wale watu wako hapa saa hii, na tutawapatia silaha ya kutosha iungane na silaha zile polisi wako nayo, ndio tudhibiti hali ya usalama sehemu hii. Tusiwe na mambo ya wizi wa ng'ombe, tusiwe na mambo ya mauaji ya wananchi.
Kila mwananchi awe salama, watoto wenu wawe salama, shule yenu yawe sawasawa, na watoto wote ambao wametoka shuleni kwa sababu ya kukosekana kwa usalama, tutahakikisha kwamba watoto wote wamerudi shuleni. Na mimi nimetangaza nikiwa kanisani huko ya kwamba kuanzia mwaka ujao wale watoto wote wanaoenda shule tutapanga kuwe na chakula shuleni. Watoto wetu wote watapata chakula shuleni wakienda shuleni asubuhi, kutakuwa na chakula kwa sababu inasaidia katika masomo ya watoto wetu, hasa katika sehemu hii ambazo ziko ASAL ama arid and semi-arid areas. Vile vile tumesema katika manifesto yetu ya kwamba yale mashule yako huku kwenu wako na wanafunzi wachache, tumesema tutakuwa na msaada wa serikali, ile inaitwa minimum essential package for every school. Hata kama watoto ni wachache, tutahakikisha kwamba kuna pesa ya kutosha ya kuendesha shule ili masomo ya kila shule iwe sawa na masomo ya shule zingine. Watu wa Kaikor, tunaelewana? Watu wa Kaikor, tunaelewana? Jambo la pili ambalo ni la muhimu katika sehemu hii yenu ni mambo ya irrigation. Hapa tuko na maji mara mbili. Tuko na maji ya dam na tuko na maji ya aquifer. Tuko na aquifer ya Kotome hapa chini, si ni kweli? Tuko na aquifer ya Kochoda ama Kachoda hapa juu, na tuko na aquifer ya Nakalale. Tumeweka katika manifesto yetu ya kwamba tutashirikiana na waegezaji ili tutoe maji ambayo iko katika aquifer hapa, ili tuhakikisha kwamba mko na maji ya mifugo, ng'ombe ambazo mmepoteza, mbuzi zenu ambayo imepoteza kwa sababu ya kiangazi isipotee tena. Tuwe na maji ya kutosha, tuweke mambo ya hay katika sehemu hii na tupange mambo ya irrigation. Nyinyi mnajua tumekuwa na irrigation hapa Kotome, si namna hiyo? Tuko na irrigation kule Todonyang, si namna hiyo? Tuko na irrigation kule Lopur. Tumesema hizo irrigation zote tutazirudisha kwa sababu sasa tutakuwa na maji ya kutosha. Watu wa Kaikor, mnanielewa? Koriai, mnanisikia? Mnanielewa? Ndio nimesema hiyo kazi yote tunataka tufanye pamoja na nyinyi. Mimi nataka nimalizie kwa kusema hivi. Mimi najua sehemu hii watu wengi tumewaweka karibu watu 70,000 hapa Turkana County. Tumewaweka katika ile mpango ya cash transfer. Na tuko na kadi mara mbili. Tuko na kadi ya Lolemtuan, nyinyi mnajua. Na tuko na ingine inaitwa Lopetun. Mnajua hiyo kadi mbili? Hiyo kadi ya Lolemtuan na ile kadi ya Lopetun. Mimi nataka munisikize kwa makini. Sawa sawa? Hiyo kadi mbili inawasumbua kila mara. Hiyo kadi mara nyingi haina pesa. Mara pesa inachelewa. Inakuja baada ya miezi 2, miezi 3, miezi 4. Ni kweli ama si kweli? Na hiyo pesa unaambiwa enda tafuta huko Lodwar. Hiyo pesa inaishia kwa matatu na kwa barabara. Ni kweli ama si kweli? Sasa nataka munisikize kwa makini. Tumesema kuanzia baada ya hii uchaguzi tunabadilisha mpango wa serikali. Hiyo pesa yenu ya Lolemtuan na Lopetun italipwa kabla mishahara ya serikali, wafanyikazi wa serikali kulipwa kila mwezi. Wacha mimi nirudie ndio muelewe vizuri. Mnanielewa? Wacha nirudie. Mnataka nirudie? Wacha nirudie ndio muelewe vizuri. Kadi yenu ya Lolemtuan, kadi yenu ya Lopetun, kila mwezi kabla mishahara ya wafanyikazi ya serikali kulipwa, ile malipo ya hiyo kadi yenu itatangulia kila mwezi. Hamutakuwa mnangojea miezi 2, miezi 3. Itakuwa inalipwa kila mwezi kabla ya mishahara ya wafanyikazi wa serikali kulipwa, kwa sababu kama kuna watu wanahitaji msaada ni wale watu vulnerable wako na cards hizo. Ni kweli ama si kweli? Si wale watu wako na hiyo card ni wale watu wa chini, wale wako na njaa, wale hawana uwezo. Wale hawana uwezo ndio wanahitaji pesa, ama wale wako na kazi? Si wale wako chini?
Sasa tumesema ya kwamba kuanzia mwaka ujao hakuna tena kulipa mishahara ya wafanyikazi wa serikali kabla haijalipwa pesa ya hawa watu ambao wako na shida. Koriai, mnanielewa? Tumeelewana? Tutatembea pamoja? Mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Turkana, ndugu zangu watu wa Kaikor, tunataka tushirikiane pamoja ndio tuweze kujenga hii dunia yenu ya Turkana na tujenge Kenya pamoja. Na mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, tutembee hiyo safari pamoja. Nyinyi mnajua serikali yetu ilikuwa inaendelea vizuri, ndio tukajenga hii mabarabara, tukafanya hiyo kazi ingine, mpaka huyu mtu ya kitendawili alikuja kwa serikali yetu akaharibu, akakoroga hii serikali, akatuletea kisirani, akatuletea reggae, alafu akatuambia nobody can stop reggae. Lakini reggae ilisimama, haikusimama? Ilikwama, haikukwama? Si alikuwa anasema ati pesa ya Turkana ipungue? Nyinyi mko na hiyo habari? Mko na hiyo habari? Si huyu mtu ya kitendawili alikuwa ametengeneza BBI? Na BBI ilikuwa inasema ati Turkana haihitaji pesa, ati hapa watu ni wachache. Na mimi nasikia bwana Kitendawili anazunguka hapa, mbona msimuulize swali? Wewe unakuja kuzunguka hapa Turkana, unatafuta nini? Na ulikuwa unasema sisi hatuhitaji pesa hapa Turkana. Mumemuuliza hiyo maswali? Hajafika. Na akifika msimuache aende tu hivi, mumuulize. Ama namna gani? Lazima aulizwe maswali, kwani akiulizwa maswali atakufa? Ama namna gani? Tumekubaliana? Na mimi nataka niwahakikishie, si mulisikia juzi rais akisema ati alikuwa anaogopa huyu mtu atalete kisirani Kenya, ati atapiganisha watu, ati atamwaga damu. Lakini mimi ndio nilimkaza nikamwambia, wewe bwana Kitendawili, huwezi kuwa unatusumbua kila mwaka. Si mumesikia saa hii tena ameanza ile kesi yake? Ameanza saa hii kusema ati bila manual register ati hakutakuwa na uchaguzi. Unaona hiyo kiburi yako naye? Kwani yeye ni nani? Sisi kutakuwa na uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8. Kitendawili apende asipende. Ama namna gani? Si namna hiyo? Na awache kutuletea vitisho, na awache kutuletea masharti. Kenya si yake peke yake, Kenya ni ya Wakenya wote. Ama mnasemaje? Si namna hiyo? Na mimi nataka niwaambie nyinyi Wakenya wote, msitishwe na hii mtu ya kitendawili. Huyu nitapambana na yeye na nitamkomesha. Hakuna mahali atapita na hiyo ukora yake na hii mambo ya vitisho vitisho. Kama ameogopa uchaguzi, aondoke, watafute candidate mwingine. Ama mnasemaje? Watafute candidate mwingine walete. Lakini mimi nawahakikishia huyu, hiyo vitisho anasema, oh, sijui ati kama hakuna manual register, ati hakutakuwa na uchaguzi. Mimi namwambia kuwe na manual register, kusiwe na manual register, tarehe 9 mwezi wa 8 tunapiga kura kama Wakenya na tutachaguana na Wakenya wataamua nani rais wao na nani viongozi wao wale wengine. Si namna hiyo? Tunaelewana? Na hakuna fujo atalete. Na nimemwambia safari hii hawezi kung'oa reli na hawezi kujiapisha na hawezi kupigana mawe. Akijaribu kutuletea kisirani, tutamweka kwa wheelbarrow express mpaka Bondo. Ama mnasemaje? Si huyu mtu tutamweka kwa wheelbarrow akituletea nyokonyoko? Ama mnasemaje watu wa Kaikor? Koriai. Wheelbarrow ndio hii. Tutampandisha kwa wheelbarrow na kumsukuma mpaka Bondo. Aende apumzike, awache kusumbua sisi. Ama mnasemaje watu wa Kaikor? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Sasa mimi nauliza nyinyi, kura yenu tarehe 9 mwezi wa 8 ni ya nani? Kura yenu ni ya nani? Ni ya Kitendawili ama Hustler? Ni ya Kitendawili ama Hustler? Hebu nione kura ya William Ruto hapo. Mimi nauliza nyinyi, na huyu ndugu yangu Chris Nakuleu, mtampatia kura? Wapi kura ya Doye? Wapi kura ya Nakuleu, Nakuleu, Nakuleu? Na gavana wetu huyu Lodepe, mtapatia kura Lodepe? Huyu missionary, si huyu ni mtu mzuri? Huyu Lodepe, mtampatia kura? Na huyu mama Cecilia, wapi kura ya mama Cecilia jameni? Na kura ya seneta wetu Lokamar, wapi kura ya Lokamar nione?
Tutatembea pamoja na kura ya MCA wetu wa hapa. Wapi kura ya MCA wetu wa hapa? Harambee! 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 Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Nimefurahi sana kutukaribisha hapa Kaikor. Tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu, na ile mambo ingine huyu Doe atajipanga, sijui namna gani. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.